Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Precious Monalisa Mbuya, ni mtoto wa kiroho Prophet Sanga. Namshukuru Mungu kwa matendo yake aliyonitendea katika maisha yangu. Ilikuwa ni siku ya Jumatano usiku kwa nimelala, ghafla tumbo likaanza kuniuma. Likawa linachoma choma, nikasema ni kitu gani, nikawa nimeamka. Nikijaribu kufanya kitu chochote nikawa nashindwa. Ikafika Alhamisi hivyo hivyo. Ijumaa tena nimekuja hapa kwenye mkesha, bado ninaumwa, tumbo linaniuma. Hata kuinama siwezi. Kile nitaka kufanya chochote tumbo linakuwa linachoma choma lote. Katika mkesha mtumishi wa Mungu akasema fukuza magonjwa. Kipindi hicho nilikuwa nimeshakunywa dawa, kwa hiyo dawa ilikuwa inanipa usingizi, nikawa naanza kusinzia. Niliposikia hayo maombi
Ulishakunywa dawa kabla?
Siku ya Ijumaa ndo wakati nakuja kwenye mkesha ndo siku ambayo nilianza dozi. Nimefika tena hapo nikamwambia mama bado tumbo linazidi kuniuma.
Ndiyo.
Na kunywa dozi nyingine, akaniambia hapana, hizi dozi zinalewesha, utalala kwenye mkesha. Aliposema hivyo fukuza magonjwa, kwa kweli nikawa active muda huo, nikaanza kufukuza magonjwa. Namshukuru Mungu, baada ya hayo maombi nikawa nasikia maumivu kwa mbali. Kuna kazi nilikuwa inabidi nifanye hapa. Kwa kuna kuchota mchanga na kufanya kokoto. Mpaka naondoka mahali hapa, tumbo langu ni zima mpaka sasa hivi.
Mpige Yesu makofi, glory to Jesus.
Namshukuru Mungu.
Mpige Yesu, mpige Yesu makofi, glory to Jesus. Sio kila ugonjwa unahitaji dawa. Kuna ugonjwa unamhitaji Yesu. Akishuka katika maisha yako hautaona hata mahali utakapopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Endelea binti.
Kwa hiyo ikawa ndio mwisho wangu mimi kunywa hizo dozi, mpaka sasa hivi siendelei nazo. Bwana Yesu ameniponya. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa matokeo ya form 4, mtoto wa kakaangu. Alikuwa ameanza primary alikuwa anafanya vizuri, ila alipoingia sekondari akaanza kufanya vibaya. Matokeo yake ya form 2 hayakuwa ni mazuri. Kwa hiyo mama akawa amekasirika, akasema tumrudishe form 1 baada ya kuendelea form 3. Kwa hiyo nikamwambia mama sio vizuri mtoto arudishwe tena kutoka form 3 mpaka form 1. Akasema hapana, amefanya vibaya. Kwa hiyo ile kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sita akawa amesema form, amerudia form 1. Ilipofika mwezi wa sita nikasema mama hapana, lazima tuendelee na form 3.
Kwa alirudia tena.
Alirudia tena. Lakini ilipofika mwezi wa sita nikamwambia mama hapana, muda huu hataingia tena, hata hataendelea na form 1, ataendelea na form 3. Mama akasema itakuwaje kuhusiana na matokeo yake. Basi hiyo shule nilipokuwa nimempeleka, bahati yake rafiki yangu alikuwa ni mwalimu huko, akasema tutamsaidia. Akawa amesoma hivyo kwa wakati mgumu. Form 4 hivyo akawa anajitahidi kukava ya form 3 na form 4. Mungu ni mwema, nashukuru Mungu matokeo yalivyotoka amefanya vizuri. Na siku hiyo kabla ya kufanya mtihani tulikuja hapa, prophet akasema tusimame badala ya watoto waliokuwa mikoani, tukasimama. Namshukuru Mungu ametenda, amemsaidia na amefaulu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Amen. Endelea binti.
Ni hayo tu, namshukuru Mungu wa mahali hapa kutenda hayo mambo.
Amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana dada. Ninaamini ya kwamba ataendelea kufanya zaidi kwa ajili ya utukufu wake katika jina la Yesu.